Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tutajifunza siri ya Yesu katika ushindi wa dhambi katika miili yetu. Roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Tutasoma kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 18 hadi 20 na 24. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo sitendi, bali lile baya nisilopenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Jibu ni Yesu Kristu pekee. Hivyo dhambi hauwezi kuishinda pasipo damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo lenye nguvu. Damu ni nini? Damu ni kimiminika kilichobeba uhai ndani yake. Kumbuka asili ya damu ni ardhi. Adamu aliumbwa kwa udongo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akafanya dhambi, dhambi ikamshinda. Hivyo dhambi Adamu ilimtawala hadi Yesu Kristo alipokuja akaishinda msalabani na kufanikiwa kufufuka. Unaona, Mwanzo 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Huyo ni Adamu. Mwanzo 3 mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako yote. Dhambi ilimtawala Adamu mpaka pale Yesu alipokuja akatuhuisha msalabani. Unaona, Yesu aliumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hakufanya dhambi maisha yake yote duniani. Kwa hiyo dhambi aliitawala na mwili aliyokuwa nao aliutawala. Hivyo Yesu dhambi aliitawala hapa duniani, akaishinda na akashinda hata kuzimu kule. Mathayo 1 mstari wa 18, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa amepozwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Umeona, huyo ni Yesu jinsi alivyozaliwa. Lakini tuangalie jinsi Yesu alivyoishinda dhambi mpaka akapewa mamlaka na Mungu. Wafilipi 2 mstari wa 7 hadi wa 11, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Lakini hakuwa mwanadamu, alikuwa ni mfano tu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Yani kama, yani ni mfano wa mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, Emanueli, Mungu pamoja nasi na Mwokozi, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Umeona, Yesu hakufanya dhambi. Alipouendea msalaba, aliuendea kwa ajili ya kuniokoa mimi ili nipate kupona.
Maana yake ni nini? Mwanadamu hawezi kushinda dhambi pasipo damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo. Kumbuka, damu ya Yesu Kristo ilishinda hukumu zote za dhambi ulimwenguni. Ndiyo maana alifufuka. Kufufuka kwa Yesu Kristo kulithibitisha alishinda hukumu zote huko kuzimu. Kuzimu ni gereza la Mungu la watenda dhambi. Alipoenda Yesu Kristo kule kuzimu, alishinda, kuthibitisha kwamba alishinda, hakuwa na hatia. Unajua, ukienda magerezani usipotoka, maana yake magereza imekushinda. Imekushinda maana yake umekuwa na hatia, na ukitoka kifungoni maana yake umeshinda. Kutoka kifungoni baada ya kukamatwa kwa hatia, maana yake umeshinda, kosa lile ulilokamatwa sio lako. Yesu alishinda akafufuka. Lakini kumbuka, tunapozungumzia damu ya Yesu Kristo ilishinda hukumu zote, tunaiangalia kwa upana sana, tukirejea kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Damu ya mwanakondoo anayezungumziwa ndiye Yesu mwenyewe. Hivyo mwamini Yesu Kristo kwa upana wake na uitumie damu yake kwa upana zaidi, ili upate kushinda tamaa zote za mwili, ili upate kuona utukufu wa Mungu. Kwa nini uteseke kijana mwenzangu? Kwa nini uteseke kaka yangu? Kwa nini uteseke baba yangu? Kwa nini uteseke ndugu yangu, wakati tayari tumeshapewa Mwokozi? Mwokozi ni Yesu Kristo. Kwa nini uwe mzinzi kupindukia na unasema umeshindwa? Kwa nini uwe mlevi wa pombe na sigara unasema umeshindwa? Kwa nini uwe na tamaa ya kutenda dhambi na useme umeshindwa, wakati Yesu yupo? Yupo Yesu, yu hai mpaka sasa hivi, anatawala pamoja na wateule wake wanaomwitia kwa roho na kweli, ndio wale waliaminio jina lake na wanaoenenda sawasawa na sheria zake. Tuombe. Ee Yesu, tusaidie sisi wanadamu wote, na mwili huu wenye dhambi ukatushindie, utukamate fikira, utusaidie, ujawe ndani ya roho zetu. Hata sasa Yesu una uwezo wa kutuokoa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.